Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ba'd. Faslun. Wa sharaitu salati qabla ad-dukhuli fiha khamsatu ashya. Sharti za sala ambazo lazima zitekelezwe kabla ya kuingia kwenye sala ni mambo matano. Taharatul a'dha'i min alhadathi, kwanza viungo vya mwili vitaharishwe kutokana na hadathi. Wanajasi, na vitokane na najisi. Wa satrul aurati bilibasin tahir, na sharti utupu usitiriwe kwa nguo safi. Walwuqufu ala makanin tahir, na mwenye kusali hapo anaposimama kutaka kusali asimame mahala palipo pasafi. Walilmu bidukhuli alwaqti, na mwenye kusali shorti afahamu kwamba wakati wa hiyo sala ushaingia. Walilmu bidukhuli alwaqti ni elimu ya kujua kuingia kwa wakati wa sala. Wastiqbalu alqiblati, na sharti mwenye kusali aelekee kibla. Ndo hizo sharti za sala. Wa sharaitu salati qabla dukhuli fiha, na sharti za sala kabla ya kuingia kwenye sala, khamsatu ashyaa, ni mambo matano. La kwanza katika matano, taharatul a'dha'i min alhadathi, viungo vya mwili vitaharike kutokana na hadathi. Na hadathi ni ile hali ya mtu kuwa hana udhu. Hadathi ziko namna mbili tulivyosoma huko nyuma, kuna hadathul asghar na hadathul akbar, hadathi ndogo na kubwa. Hadathi ndogo ni mtu kukaa akawa hana udhu, na hadathi kubwa ni ile hali ambayo mtu inamlazimu akoge. Kwa hiyo inazungumziwa hapa mtu awe ana udhu kwanza, shoti awe na udhu ndo asali. Kama atasali bila udhu, sharti haikupatikana, kwa hiyo sala yake sio sahihi. Ameweka namba moja hapo, kasema taharatul a'dha'i, viungo vya mwili vitaharike, min alhadathi, kutokana na hadathi. Akaweka namba moja katika mabano. Chini huku anaelezea hadathi al-asghar wal akbar, aepukane na hadathi ndogo na hadathi kubwa pia. Liqaulihi ta'ala, yanasemwa haya kwa sababu ya kutegemea kauli ya Allah, aya ya Qur'ani inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha qumtum ila salati, mnapokusudia kusali. Idha qumtum, mnaposimama, ila salati, kwa kutaka kusali, munaiendea sala. Faghsilu wujuhakum, kwanza osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiqi, na osheni mikono yenu mpaka kwenye mirfaq. Mirfaq ni viungo hivi hapa. Wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Wa arjulakum, na osheni miguu yenu, ila alkaabaini, mpaka kwenye vifundo viwili. Na huo ndo udhu. Wa in kuntum junuba, lakini mkiwa mna janaba, hiyo ndo hadathi kubwa sasa. Mkiwa mna janaba, fatahharu, kogeni kwanza ndo mwende mkasali. Kwa hiyo koga uondoe hadathi kubwa, halafu utie udhu utakasike kutokana na hadathi ndogo. Wa in kuntum marda, ikiwa mnaumwa maradhi ambayo hayasikilizani na maji bila shaka, au ala safarin, au mmo safarini, na safarini maji mara nyingi yanakuwa shida. Au jaa ahadun minkum min alghaiti, au mmoja wenu kajisaidia, una janaba, hadathi kubwa, unataka kukoga.
Maji yapo lakini unaumwa, maradhi yako hayastahamili maji, hayaelewani na maji, au umekwenda haja lakini ukawa huna maji ya kujitaharishia, au lamastumun nisaa, au mmejamiiana na wake zenu. Yote haya yanaakisi mtu hayuko safi, ana hadathi kubwa. Yakikutokeeni hayo, falam tajidu maa, mukawa maji hamna ya kujitaharishia na muda wa sala ushafika, fatayammamu sa'idan tayyiban, tumieni mchanga safi, famsahu biwujuhikum wa aidikum minhu, kwa mchanga huo mufute mikono yenu na nyuso zenu kwa huo mchanga. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, Allah hataki kukufanyieni uzito. Angeliweka sharia lazima mpate maji, na wewe ukawa uko kwenye mazingira maji huna, ingelibidi moja kati ya mawili lifanyike. Ingekuwa ni haramu kusafiri, au akisafiri mtu achukue pipa za kutosha za maji, kwa sababu anajua utamfika wajibu wa sala njiani, huo ungekuwa uzito. Lakini anasema haya akaweka Allah wepesi, likikosekana hili mbadala wake ni huu, ni kwamba Allah anakufanyieni wepesi. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin, Allah hataki kwenye amri zake au taratibu za dini kukufanyieni uzito wowote. Walakin yuridu liyutahhirakum, lakini hiyo kuambiwa ukikosa maji tumia mchanga, usije ukaona ni adhabu. Allah anataka akutaharisheni, akufanyeni muwe wasafi. Hizo ndo njia za kujisafisha, tumia maji au mchanga. Jengine analolitaka Allah, waliyutimma ni'matahu alaikum, anataka akutimizieni neema zake juu yenu, la'allakum tashkurun, kama waungwana lipeni shukurani. Kakuwepesisheni mambo, mumshukuru kwa jinsi alivyokuwekeni mambo mepesi. Akaweka shekhe hapo tafsiri ya hayo maneno magumu. Alghait katika aya imo imo, au jaa ahadun minkum min alghait. Alghait maana yake almakanu almunkhafid alladhi tuqdi fihi alhaja au tuqda fihi alhaja adatan. Hiyo alghait ni mahala maalum palipochimbika au palipokuwa pana stara. Mahala hapo nyinyi ndo huwa mnakwenda kufanya haja zenu. Walmuradu bilmajii minhu, na muradi kama maneno yalivyotumika, jaa ahadun minkum min alghait, mmoja wenu kaja kutoka kwenye ghait, chooni. Muradi wake ni kwamba annahu qad qada hajatahu, huyu mtu keshakidhi haja yake, kaenda haja kubwa au ndogo. Alivyosema Allah, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au mmoja wenu kaja kutoka ghait, maana yake amekusudia annahu qad qada hajatahu fihi, huyu mtu keshakidhi haja yake huko chooni kwenye ghait, min baulin au ghairihi, kama kaenda haja ndogo au nyingineyo. Neno jingine lililotumika katika hiyo aya fatayammamu, fatayammamu, maana yake neno hilo iqsidu wastamilu, kusudieni na tumieni. Iqsidu, kusudieni, badala ya maji kusudieni kutumia mchanga. Wastamilu maana yake tumieni mchanga. Saidan maana yake saida turaba, mchanga. Fatayammamu saidan, tumieni mchanga, kusudieni mchanga. Tayiban, mchanga wenyewe ukatafsiriwa saidan, saidan tayiba. Tayiba bimaana tahira, uliokuwa msafi, sio mchanga kwenye jaa au sio kwenye zizi la wanyama, mahala ambapo wanyama wanakwenda haja, ukasema mchanga huu hapa ukatumia. Shote ule mchanga uwe safi. Kwa mfano, imenyesha mvua mitaani humu huwa mna maeneo maji yanapita, yakishapita maji yakikauka, unabakia mchanga ule unakuwa msafi. Au hata kondeni umekwenda Umelima majani, chini ya majani ukakuta mchanga, unaweza kuuchukua ule msafi. Mahala ambapo hapana, kwa uhakika wako hapana najisi, basi mchanga unakuwa ni safi, tumia. Wanzur alhashiyata alula sahifata 22, angalia hashia ya kwanza kwenye ukurasa wa 22 huko nyuma tulikopita, imeelezewa habari ya mchanga safi. Walhashiyatu thalith, na pia angalia hashia ya tatu sahifata 41 kwenye ukurasa wa 41 mbele huko utakuta maana ya saidan tayyiba. Kwa ila kwanza katika sharti za sala ni tahara, viungo vya mwili viwe visafi, viepukane na hadathi ndogo na kubwa. Wanajasi, viepukane pia mwili viungo vyake na najisi. Hapo kaweka ukurasa huo namba 1 kwenye najas. Anasema dalla alaihi dhalika amruhu sallallahu alaihi wasallam, kama mtu akitaka kusali shorti awe hana najisi, tunachukua dalili ya agizo hili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, bighasli najasati, kwa kuzikosha najisi mahala mlimoingia najisi kwenye mwili au nguo. Kakaulihi, kama kauli yake, li Fatimata binti Abi Hubaish, aliyomwambia Fatima binti Abi Hubaish. Tumesoma hadithi yake huko nyuma, radhiallahu anha, Allah muiradhi Fatima binti Hubaish, kamwambia jitaharishe. Fa idha aqbalat haidatuki au fa idha aqbalat alhaidu au alhaidatu, fa idha aqbalat alhaidatu, zikija siku zako za hedhi, faturiki salata, acha kusali. Fa idha dhahaba, zikiondoka siku za hedhi, fa idha dhahaba qadruha, ikishaondoka kiasi cha zile siku zako za hedhi, faghsili anki dama, ioshe damu mwilini mwako, wasalli, halafu ndo usali. Tulisoma hadithi ya huyu mama, alikuwa ni mustahadha, ana damu ile ambayo haisiti. Kwa hiyo aliuliza, je, mimi niache kusali? Maana anatoka damu mwezi mzima, haijui tohara yake. Kwa hiyo kaenda kwa Mtume kuulizia, je, yeye aache kusali? Akaambiwa hapana, usiache kusali, kwa sababu hiyo mwezi mzima sio hedhi, ni damu ya ugonjwa. Lakini damu ya hedhi inajulikana, na kabla ya kupata huo ugonjwa ada yako siku zake unazijua. Kwa hiyo ikija ile damu ya hedhi, kwanza huwa rangi yake, harufu yake tofauti na damu ya kawaida. Kwa hiyo ikija ile damu ya hedhi kwa siku zako unavyojijua, wewe ndo ujizuilie kusali. Zikimalizika zile siku zako za hedhi na damu hii ya hedhi ikaondoka, ikaja damu nyingine, basi wakati wa swala kwanza kajitaharishe, uondoe damu, yani usafishe sehemu zako ambazo zinayo hiyo damu, halafu tia udhu usali, tia udhu usali. Hiyo ndo hukumu ya mustahadha. Undhur hashiyata thania sahifata 39, angalia hashia ya pili, dondoo ya pili kwenye ukurasa wa 39, ipo habari hiyo nyuma huko. Wa hadithu Ali radhiallahu anhu, pia tunajifunza kwamba kabla ya kusali kuondosha najisi mwilini ni muhimu, kwa mujibu wa hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu fi ghasli almadhi, katika kuosha madhi. Ali naye aliuliza kwa Mtume, alimwambia Rasulullah, inni rajulun madhaun, mimi huwa ninatokwa na madhii mara kwa mara, kwa hiyo hebu nipe mwongozo. Akamwambia jitoharishe kabla ya sala, alafu tia udhu ende ukasali. Undhur hashiyata thalitha, angalia hashia ya tatu, sahifata 34, hashia ya tatu ukurasa wa 34 unakuta hadithi hiyo. Wa qiyasan ala taharati thawbi, na pia tunachukua kiasi kama unavyoambiwa usafishe najisi kwenye mwili wako, basi tunakisia hivyo hivyo, kwa sababu ukitaka kusali unavaa nguo, na hizo nguo pia nazo ziwe hazina najisi, mwili uwe hauna najisi na nguo ziwe hazina najisi. Usafi ni kitu muhimu. Wa qiyasan ala taharati thawbi alma'muru bihi, Kiasi cha kutaharisha nguo kama tulivyoamrishwa biqaulihi taala, kwa amri yake Allah alivyosema, wa thiyabaka fatahhir, nguo zako zinadhifishe, uwe msafi, kwenye Suratul Mudathir aya ya 4. Kwa hiyo ni sharti kabla ya kusali ujikague, huna najisi mwilini na kwenye nguo zako. Sharti nyingine, wasatrul aurati, na kusitiri utupu. Kuna eneo katika mwili linaitwa aura, hili ni uchi, halipaswi kuwa wazi wakati unaposali. Kwa hiyo ukitaka kusali lazima uhakikishe zile sehemu ambazo zinatakiwa zisitiriwe ziwe zimestiriwa zote. Sasa hivi tuna watu wanasali, amevaa shati yake au t-shirt, akirukuu inajivuta mgongoni, suruali yenyewe inavaliwa katakei. Kwa hiyo yuko kwenye swala, eneo la uchi linaonekana, haitakiwi. Ukitaka kusali uhakikishe una nguo zenye uwezo wa kukustiri eneo ambalo halitakiwi lionekane. Kwa hiyo hapa sharti ya swala, katika miongoni mwa sharti za swala, wasatrul aurati bilibasin tahirin, eneo la uchi lisitiriwe kwa nguo zilizokuwa safi. Namba 2 hapo chini anasema ushahidi wa hili liqaulihi taala, tunasema hili kwa sababu ya kauli ya Allah mtukufu, hiyo ni aya ya Qur'ani alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi waumini jipambeni, yani vaeni vizuri kila mnapokwenda kusali. Zina ni pambo, kwa hiyo jipambeni kwa kuvaa nguo, msende kusali mkiwa uchi. Aya hiyo iko kwenye sura ya 7, Suratul A'raf, ni aya nambari 31. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, Allah awawie radhi na babake, almuradu bihi, makusudio ya Allah kutuambia tuchukue mapambo yetu tujipambe kabla ya sala, makusudio yake althiyabu fi sala, ni kuvaa vizuri nguo kwenye sala, ndo kujipamba kwenyewe. Undhur tafsir alaya, angalia tafsiri ya aya hii ya 31 sura ya 7, inda Ibn Kathirin, kama alivyoitafsiri Ibn Kathiri kwenye tafsiri yake. Undhur tafsira hadhihi alaya, angalia tafsiri ya aya hii inda Ibn Kathirin fi tafsirihi, alivyoitafsiri Ibn Kathiri kwenye tafsiri yake. Warawa Tirmidhi wa hasanahu, Tirmidhi ameisimulia kwenye kitabu chake Sunanu Tirmidhi hadithi hii na akasema ni hadithi hasan. Min Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi inatokana na mama Aisha radhiyallahu anha, amesema mama Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la tuqbalu salatu alhaidhi illa bikhimari. Mama Aisha kamsikia mtume akasema, la tuqbalu salatu alhaidhi illa bikhimari, haikubaliwi swala ya mwanamke mtu mzima. Alhaidhi maana yake ni mwanamke keshapata ukubwa, anaenda kwenye zile siku zake za ada. Ile haidhi yenyewe inaitwa alhaidhatu. Alhaidh ni mwanamke ambaye mtu mzima keshaingia kwenye umri wa kupata hedhi. Kwa hiyo mtu mzima haikubaliwi swala yake mpaka avae ushungi, yani ajistiri vizuri, avae nguo yake kawaida na ajistiri kichwani. Khimar tabia yake huwa inastiri kichwa chote, masikio, eneo la shingo, na inafunika mpaka juu ya sehemu za kifua. Kwa hiyo mwanamke kama hakuvaa hivyo kwenye swala yake, hakujistiri, kavaa tu kanzu yake, nywele zinaonekana, bado yuko uchi, haikubaliwi swala yake mpaka ajistiri vizuri. Ni dalili ya kwamba kuvaa nguo ni sharti ya kusihi kwa sala. Na ametoa pia hadithi Tirmidhi kwenye kitabu Sala, kwenye kitabu chake kuna kitabu Sala, babu kwenye mlango majaa ya maneno yaliyokuja kuhimiza kustiri utupu, yanayosema la tuqbalu salatu almar'ati illa bikhimari, swala ya mwanamke mtu mzima haikubaliwi ila avae khimari, ajistiri vizuri kwa shungi.
Kwa Tirmidhi hii ni hadithi ya 377. Walmuradu bilhaidhi albaligh, muradi wa hilo neno haidh maana yake ni mwanamke baligh, kisha kuwa mtu mzima. Liannaha, kwa sababu huyu mwanamke balaghat sinna alhaidhi, kishafika umri wa kuwa anapata siku zake za ada za mwezi. Walkhimaru, na neno khimar maana yake ni kivazi cha mwanamke. Ma tughati bihi almar'atu ra'saha, ni kivazi ambacho mwanamke huwa anakitumia kujihifadhi sehemu yake ya juu kuanzia kichwa na zilizoshuka chini yake. Wa idha wajaba sitra ra'si, kwa sababu kusitiri kichwa ni wajibu, fasatru ghairihi aula, kusitiri sehemu nyingine zisizokuwa kichwa ni bora zaidi. Kichwa ni kichwa, lakini pia kaambiwa akistiri. Sasa tena ataswali vipi? Kwapa zinaonekana, sehemu za matiti zinaonekana, miundi chini inaonekana, au vianzio vya mapaja kama wanavyovaa akina mama zetu wa leo. Lazima avae vizuri ndio aingie kwenye ibada hii muhimu. Wadalil ala hadha ma rawahu al-Bukhari wa Muslim, dalili juu ya sharti hii ya kustiri utupu ni hadithi ambayo imesimuliwa na Bukhari na Muslim. Ana Aisha radhiyallahu anha, inatokana na mama Aisha radhiyallahu anha, qalat, amesema mama Aisha, laqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli alfajra, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anasali alfajri. Fayashhadu ma'ahu nisaun min almu'minati, wanahudhuria kwenye swala yake wanawake waumini, walikuwa wanasali jamaa nyuma ya Mtume. Mutalafiatin fi murutihinna thumma yarji'na ila buyutihinna ma yarifna ahadun, walikuwa wanawake wanakwenda kusali kwenye sala ya jamaa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamejisitiri vizuri nguo zao, yani wamefunika kichwa, wamefunika nyuso, wamefunika kila sehemu ya mwili. Thumma yarji'na, wakishamaliza kusali wanarudi ila buyutihinna, kwenye majumba yao. Ma yaarifna ahadun, hawafahamiki na yoyote. Wezi sema fulani nilimuona msikitini, kaja kajihifadhi, kajistiri, anasali kwenye sala ya jamaa, ikimalizika sala anarudi nyumbani, kajistiri vizuri, haonekani. Hadithi hii kwa Bukhari, al-Bukhari, hadithi hii kwa Bukhari kwenye Sahihi Bukhari iko kwenye kitabu Salati fi Thiyabi, kitabu cha sala ya mtu aliyevaa. Babun, kwenye mlango fi kam tusalli almar'atu min athiyabi, mlango katika kitabu chake hicho uko unaitwa mwanamke avae nguo ngapi. Fi kam, kwenye nguo ngapi, tusalli almar'a, anapaswa kusali mwanamke, minathiyabi, katika nguo anazovaa, ili awe kajistiri avae nguo ngapi, ndo maana yake. Ni jina la mlango katika kitabu hicho, kitabu cha sala kwenye Sahihi Bukhari. Ni hadithi nambari 365 kwa Bukhari. Na kwa Muslim hadithi hiyo ya mama Aisha iko kwenye kitabu Almasajidi wa Mawadhi Sala, kitabu cha misikiti na mwahala ambamo watu huwa wanasali. Kuna msikiti na sehemu nyingine si msikiti, lakini unakuwa msikiti kwa sababu watu husali hapo. Kwa hiyo kuna kitabu katika Sahihi Muslim kinaitwa Almasajidu wa Mawadhi'u Salati, misikiti na sehemu za kusalia. Babu istihbabi takbiri bisubhi fi awwali waqtiha, mlango unaozungumzia kupendezeshwa kuleta takbiri katika swala ya asubuhi mwanzo wa wakati wake. Hilo ni jina la mlango wa kitabu kwenye Sahihi Muslim. Hadithi hiyo inayopatikana kwenye kitabu hicho kwenye mlango huo ni hadithi ya 645. Alivyosema mutalafiatin, maana yake mutalaffifatin, Wamejistiri vizuri, wamejizonga vizuri nguo zao. Biaksiyatihinna wa thiyabihinna, wamejistiri vizuri kwa nguo zao. Aksia ni neno linalokuwa ni jamu ya neno kiswa, mavazi. Wamevaa vizuri nguo zao, wa thiyabihinna, wakaenda zao msikitini. Wamevaa vitu vya kuvaliwa mbalimbali, wakajiremba na nguo zao vizuri, wakaenda kusali msikitini. Hawaleti ushawishi wowote kwa sababu hawajulikani.